Internet inakaa ni mbaya leo. Ha. Will we be able to stream? Ah, yeah. Ah, imekuwa fiti. Yes, so welcome to another day of reading the newspaper bana. Reading the newspaper. Na kuna kaenzi hapa kananisumbua bana. Katoke kwenda huko. Yes, so People's Daily. Na kwa nini tunasoma People's Daily? Because it's their most affordable newspaper in this country. It is free. So, Ruto tours Raila staff with goodies. President says to launch housing project in Nyanza before attending CS homecoming party. Nice. So, inakaa mheshimiwa atakuwa Kisumu City. Eh? Na inakaa nakuja na mazuri bwana, atakuja na manyumba, projects za manyumba mzuri mzuri bwana. So, watu wa Kisumu, mkuwe prepared kupokea mazuri, magoodies, zinaitwa goodies, goodies, yes. Ah, nice. Murder in the family. Wah, najua kuna vitu unaonaga hapa online unaweza dhania ni movie. Mimi naona hiyo topic headline. Eish, murder in the family. Inakaa kama movie title. Experts blame mental illness, hard economic types, infidelity, raw appetite for property, loss of livelihood, poor, yani crime trends, poor temperament, negative media, spate killing, paint an ugly... Hey, yeah. Hey man, we need God. We need God as a nation. As a nation, we need God. Ah, yeah. Page 2. US, United States, places. Hey, tuone, tuone, tuone. Places 1.2 billion bounty on Dusit D2 attack mastermind. 1.2 billion. Oh my God. Hey. 1.2 billion ni pesa mingi. Mohamed Abdi Aden is said to be part of the cell that planned the attack on the hotel in Nairobi. Wow. Mohamud, si Mohamed, Mohamud Abdi Aden. Wow. Hey, that's a lot of money. That's a lot of money. Sasa issue ni picha. Picha yake si clear. Eh? Najua ingekuwa picha clear. Enyewe kwa on the bad side of the law ni tricky. Sababu haifai picha yako kwa, because zile picha watu naletewa, hizo picha, unaona hiyo picha si clear. Hiyo picha kidogo kidogo iko, anafaa kutoa mapicha picha zingine mwaki. Anyway, EAC starts process for Somalia admission. East Africa Community member states have started the process of admitting Somalia into the bloc. Africa tunaenda mbali. Africa going to the farthest. Yani kama tutaweza kuingiza Somalia kwa East African Community, I don't know. That will be the beginning of prosperity in East Africa. Man, eh? Because unajua the moment watu wameshikana, naelewa kuna maishu moja mbili tatu, but the issue unaona hiyo tu kushikana, goods ziweze kupita hii side, goods ziweze kupita hii side, investors waweze kuingia hii side, investors waweze kuingia hii side, barabara zibuildiwe hii side, barabara, you know that unakuta mmeanza kukua, yani kama unasikia United Kingdom, United Arabs, United States of America, you know that's where the big like economy zinatuweka, because Hatuna hiyo umoja, hatuna hiyo umoja, you understand? And I think kuingia kwa East Africa Community will be a plus, not only to Somalia but to us. Obvious kuna maishu moja mbili sana Somalia, but if tutaweza kuzicombat, tutakuwa mbele, tutakuwa mbele sana. Maxine Wahome now faces murder probe after Khan's death. Wo, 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 wo. Huyu ndio alikuwa bibi wa sijui Safari Rally. Okay, let's. A Nairobian court yesterday grant police 14 days to investigate award-winning Safari Rally driver Maxine Wahome over the alleged murder of her boyfriend and colleague rally driver Asad Kalulu Khan. Eish. Man, boyfriend. Boyfriend ama girlfriend. Najua saa zingine yao boyfriend ama girlfriend hukuchosha. Lakini man, kidogo kidogo as individuals in the society, man, tucheze chini man. Kuna watu wengi sana. Kuna 7 billion people in this world. Haina haja uharibu maisha yako just because of one person in 7 billion people. Hata tuliingia 8 billion people in the world. Haina haja. Not worth it. Not worth it. Are we still going live? We still going live, yeah? We still going live? Hapo sawa, hapo sawa. Nimeona. Tuko live, tuko live. Tupo site. Yeah, haya. Kuna glowing tribute to TV screen icon Kasavuli. Oh my God. To those people who don't understand, enyewe nimekuwa mzee. Because the only television station nikizaliwa ambayo ilikuwa inawaka ni Kenya Broadcasting Channel ambayo inaitwa KBC. Na ilikuwa na watu ambao unawajua vizuri. I think Kasavuli was one of them. Kuna Mambo Mbotela, hadi programs kulikuwa na Jack Norris, kulikuwa na wrestling, kulikuwa na yani you knew the programs, you knew the anchors because ilikuwa ni one TV station. Wachana na hakukuwa na YouTube, hakukuwa na Facebook, hakukuwa na nini. Just imagine one station ya kuwapatia news. Rais mtukufu Moi, the late, eh? Alikuwa anapatiana information yake through KBC. Like hakukuwa na any other channel. Hizi channel zingine zimekuja tu juzi juzi. So Kasavuli was one of the anchor ambaye alikuwa kwa hiyo KBC. So una imagine alikuwa anajulikana all over, all over from huko ni so long as mlikuwa na TV tu kitambo. That is in the 1990s. 1990s. Yenyewe watu tunazeeka, tunazeeka. Anyway, mazi, sad, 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 sad that we lost Kasavuli. Man, alikuwa miaka ngapi? Alikuwa ameenda miaka ngapi? Unaona 1980s. Oh my God. Ababu namuona huku. Wow, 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 wow. Amazing. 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 Such a media personality. Ai, mnasema kina Vera Sidika na kina Huddah. We, Kasavuli walikuwa wale wana glow sasa vizuri kwa hizo TV. Ai, alafu walikuwa na heshima bana. Eh? Aya. Kenya cautioned home DNA sampling kit.
Ui, hapa nilisikia kimeumana, hapa nilisikia kimeumana. Ati kit ni ya 800 na inakupatia DNA. So kuna news zinasema Kenya cautioned about using home DNA sampling kit. Haya, the Pharmacy and Poison Board. Haya, tuko na board kama hiyo. The Pharmacy and Poison Board has cautioned Kenya against using deoxyribonucleic acid DNA sample testing kit being sold in the market. Reacting to the media reports that Kenyans can now collect their DNA swab from home testing it at a cost of shillings 800, the board warned Kenyans that against purchasing of using the kit since they are not licensed. Mmesikia? Mumeonywa. Mumeonywa kutumia hizo DNA kit na the Pharmacy and Poison Board. Uende ujaribu kuangalia mtoto wako kama ni wako, and then nikwambie si wako, and then ukute alikuwa wako. Oh, you usiblame mtu yoyote, ni wewe na kimbelembele yako na watu walionywa. So in other words, ni kama Pharmacy and Poison Board inasema the testing kits haziko to bado si poa kabisa, yani bado hazijafika standards, they are not up to standards. Yes, that's the word. The National Drug Regulatory Authority, wading for the first time into the debate that appeared to threaten tearing families apart, declared the testing kit as unauthorized. Umesikia? Chata tuiweke kabisa sasa. The online debate was kicked off early in the week when former nominated Senator Millicent Omanga made a post on Twitter account on Monday indicating that Kenya market has allowed DNA paternity test that can be used at home. Omanga alikuwa Millicent Omanga anaitwaga hivyo, alikuwa ametweet DNA home testing kit for 800 bob only. We, hapa kitaumana wadau. What do you think? She asked, referring in Swahili that this revelation will be controversial, further interrogating Kenyans' views on the matter. This led to an avalanche. Hey! Kusoma gazeti inasaidia kizungu. Avalanche. Najua hiyo jina lakini kuisema meaning ndio inanipotea. Meaning. A mass of snow.
Avalanche.
Avalanche. Avalanche, hiyo ndio jina. Inamaanisha a mass of snow, ice and rockets falling rapidly, a sudden arrival or occurrence of something in overwhelming capacity. So anasema avalanche ilikuwa wapi hiyo avalanche? Naona kama nimeiyo. This led to avalanche of reaction across the country, drawing in the likes of former Nairobi Governor Mike Sonko, who called on Kenyans to dismiss such claims. But in a statement, hiyo Poison Board Chief Executive Fred Siyoi cautioned Kenyan against using much talked about test kit, saying the board had not cleared the kit for sales. He advised Kenyan to be on the lookout for possible emergence of rogue retailer. It has been brought to attention that an authorized home DNA kit is being marketed on digital platform for retail in the Kenyan market. He directed Kenya to the PPB website for access to authorized products. Kwa hivyo watu wa kutaka kujua watoto wao na 800, tafuta pesa. Tafuta pesa ifike 10,000. Hakuna DNA test by then pesa ngapi kwa hospitali? I don't know, I don't know, I don't know. Otherwise hii nyingine kimeumana. The next page. What? Mama, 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 mama. Hizi tu ni news mbaya mbaya. Wave of murder symptoms of sick society experts. Ni ukweli. Mental illness, greed, poverty. Yani wase wako na mashida za makichwa, greed, Watu wanataka mob, hard economic times are to be blamed for low regard of human life. I guess hani wase wame ni story ya wase mazee wame unaona land feuds zinafanya watu wauane men, kukuwe na makesi, poor communication, watu hawaongeleshani, hawaongei vizuri, hawajiongei, hawaongei vizuri. Unakuta jamaa amepeleka mwenzake tradition model, ne, food insecurity, msee anaona unakuja kutoa chakula yake kwa mdomo msee. Hivyo ndio unaishia. Anyway, by the talking of that, I need to nice, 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 nice. Hapo tuko sawa. So, ati rescuing Kisii County from nightmare of gory murders. Elders, psychologist LSK stepped into curb macabre. Woi! Mungu Baba. Macabre. Hizi majina najua na kuanga nikijua, lakini sasa naziassumingi every time. Disturbing because concerned with or causing a fear of death.
Macabre.
Macabre, Jehovah. Macabre. Macabre. Eni. Elder psychologist LCK step in to curb macabre killings, with court set to handle over 90 homicide cases heard by one judge. What? Kisii. What's happening in Kisii? Kisii nini issue, man? 90! 90! Hey, kuna hii jina inaitwa Gori. Labda itatuelezea Nightmare of Gory Murders. Labda hiyo jina Gori. Gore. Ni Gore ama ni Gora. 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 Showing violence and bloodshed. Wa? Yani?
Gory. Gory.
Goro, gory. Nightmare of violence, bloodshed. Huh? Kisii. Kisii, what's going on? Kisii noma. Kisii noma. Kisii noma. Kisii noma sana. Keen friend. Woi, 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 woi. Hii ni story ya Chiloba. Keen friend speak out on the killing of LGBT model. We. Perhaps what has hit headlines in the past 1 week is the gruesome murder of Eldoret-based LGBT activist Edwin Kiprotich alias Chiloba. Noma, noma. Noma, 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 noma sana. Arrest of suspects offers hope for justice to Embu victims. Fire victims. Hey, man, it was dark days for locals at Gishishe village in Runyenjes in Embu East after 7 members of one family died in a night fire that gutted down their house. Eish. The members died while they were asleep when suspect arsonists struck their house and set it ablaze, killing them on spot. Because unajua, okay, sijui about vile fire was na happen kwa hao, lakini si mtu maybe unaweza sikia kuna chomeka hiyo kijoto and then ujaribu kutoroka, unaelewa? Kweli alikuwa amefunga hao, kweli aliwafungia na nje.
Sababu yeah, seven people ama aliwa drag. Like what happened? Seven people. Hapana. No. Maybe alifunga na nje ama I don't know, ama aliwa drag because seven people, that's a lot. That's a lot. Growing insecurity grips Kisumu estate. Hey, Kisumu bwana. Kisumu City. Hey, Kisumu ni kunoma. What's happening in Kisumu bana? Kisumu people. Nilisikia Anyang' Nyong'o akiteta. Dozens of people have been killed in Kisumu County in the wave of crime that have hit part of the residential estates over the past few months. Eish. Kisumu. Hope mambo yatatatuliwa bana. Wasee wasisote sana pia. Nimesikia Ruto anakuja huko. Maybe atawapatia magoodies. Goodies. Anakuja na magoodies. So let's hope atakuja na magoodies. Mazuri mazuri kidogo kidogo at least. Watu wafurahie. Na wizi, ni wizi ama ni nini? Insecurity ishe bana. Man, mimi hizi pesa naonanga kwa gazeti, si mtanitoa roho bwana. Yaani, shillings 250 billion more needed to unlock affordable houses. Wa. Wa. Money to be secure, to be sourced from budget, pension fund, investment scheme, and even diaspora bonds, says Parliament budget. An extra 250 will be needed in the next 5 years if the affordable housing project is to be actualized. 250 billion. Wa? Kenya no, Kenya kuna pesa. Kenya kuna kuanga na pesa. 250 hapa Kamakis, hapa Ruiru, hapa kuna ma estate za ni estate za kuna estates moto moto. Nyumba hapo ni kuanzia 15 million, 15 to 20 million, nyumba kali sana. So tuseme hata ni around 20 million divide by hii 250 billion. Hiyo hesabu hapana. Hata napiga hiyo hesabu ni 20, tuseme 20 million, yes. Oh my God. That's a lot. That's a lot. That's a lot. Hii ni a lot of money. Kweli ni nyumba ngapi zinatengenezwa? Tuchukue tu calculator, honestly. Calculator. Nimejaribu kuipiga na kichwa naona ai kuna vitu nyingi hapo nitakosea. 250 billion ni sasa tunaweka 0 1 2 3 1 2 3. Hiyo ni 250 million. 0 moja. Hiyo ni 2.5 billion. Na 0 nyingine na 0 nyingine. Divide by 20 million, si ndio? 1 2 3 1 2 3. So, oh my God. So 250 billion inafaa ijenge nyumba. Kama kila nyumba ni 20 million. Kama zizi za hapa Kamakis, hapa Varsity na Membley. Kama nyumba ni kama hiyo, zinafaa kuwa nyumba 12,500. Najaribu tu kuestimate.
The money would help grow the number of mortgages from 30,000 to 1 million, thus enabling low-cost mortgages of shillings 100,000 and below. So, we, hapana. Mimi hata hiyo hesabu imenishinda. Major plan to control rising cost of power and transport. Major plans to... Hey, umenunua tokens. Major plan to control rising cost of power and transport. Hata achana na transport. Umenunua token. Niliangalia last year January, nilikuwa nanunua tokens za 100 bob napewa around 7, 6 point something units to 7. Saa hii hiyo 100 bob napewa 4.9 units. Hiyo ni almost, tuseme almost 2 units. Yaani imepanda na 2 units kwangu. Siko sure but I'll go and check it because nakumbuka last time nikiangalia figure kama hiyo. Yaani last year January nilikuwa na buy almost 2 units extra na 100 bob. Sahi, moto. Huge cash kitty to transform 2 million poor farmers into surplus producers. Huge cash kitty. Bado pia wanapewa 250 billion. Hey. Plans by the government to transform 2 million poor families into surplus produce and provide the small-scale traders will require the state to pump about 250 billion in the next 5 years. Wow. Yes. Wacha farmers waangaliwe bwana. Hawa ndio kizungu inaitwaje? Ile the spinal cord of our economy na wacha farmers at least wakuwe fiti. Farmers wakiwa fiti kila kitu iko fiti, kuanzia chakula inashuka. Kila kitu inakuwa sawa. Hii nimeona. Hii ndio iko first page. Ruto tours Raila backyard with bag of goodies. President to visit Siaya, Homa Bay and Kisumu counties, launch various development projects. Watu wa Kisii, wa Kisumu, si Kisii, Kisumu. Ai. Ruto anakuja bana. Na anakuja na mazuri. Unasikia a bag of goodies. A bag of goodies. Hawachekeshi this time. Anakuja with very serious agenda. President will launch the first phase, the 5,000 affordable housing programs. Wow. Wow. Kisumu. Kuna bahati bana. Watu wako na bahati bana, watu wa Kisumu. Kuna watu watabahatika. Farmers primed to receive shillings 5.5 billion as December TP. Mini bonuses. Aish. Aish. Watu wanaenda kubol msi. Watu wanaenda kubol. Farmers primed to receive 5.5 billion. Small-scale farmers affiliated to Kenya Tea Development KTDA will receive 5.5 mini bonuses starting today. Aye! Agriculture Cabinet Secretary Mithika Linturi and the agency board announced yesterday. Hey. Farmers, the opening of before the opening of the school, and thus will enable farmers to pay school fees amidst their depressed buying power. Wakulima wacha wasotiwe bana. Hawa watu ndio wanatoa nini, wanafanya tukunywe chai vizuri bana, eh? Na pesa wakipewa wanarudisha kwa economy, walipe school fee, walipe nini, pesa irudi bana.
Hope pesa irudi kwa mavijana bana. We, mavijana tunaumia. Watu wengine ambao ninasikia wakishaona hii news ni wale wa kuuza, wale mademu wa kuuza zile vitu zao. Nasikianga wanaendanga huko mashinani, wanakuanga wakienda mashinani huko kwa wazee wale wamelipwa mabonus. Maana wanaenda wanakula pesa ya tumzee huko bwana. Mademu kweni na huruma bwana. Tumuzee, oneni, oneni, one. Hey, muone huruma kwa wazee bana. Ama huruma ni place. Mlisema huruma ni place. Yani wanaitwaje hawa? In a professional language, in ni professional selling their bodies. Wale wasichana wa kusell their bodies. Sitaki kuwaita majina hizo zingine. Nasikia wanakuanga wakipata hii information wanaenda huko Ocha. Siku ile wazee wamepewa tu bonuses kwa uto tuba. Unaona uto tuba? Wanaenda kwa uto tuba msi. Hey. Wanapiga show. Wazee kuona hivi. Hey, bonus yote fu, wanakunywa hiyo siku na wanakula nyama choma na wana. Yaani wanaume tulirogwa na nani? Huu Rogadas, huu nani alitufanyia ile kitu bana? Yaani we are tied to some things. Mungu atatuonekania lakini. Aya, growth of football requires each of us. Ndio nashangaanga kwa nini Kenya haijawahi enda World Cup? Eh? How? Hata kuchukua kikombe ya inaitwaje AFCON. Eh? Now we are one of the best country in Africa. Actually, we are the capital city of Africa. Kenyan football has been the limbo following, has been in the limbo. Limbo, yani imekuwa ikicheza cheza, si ndio? Limbo lazima iwe inamaanisha hivyo. Limbo dance. Ama hamjaisikia limbo dance? Limbo. Limbo. An uncertain period of waiting or decision or resolution. A state of neglect or oblivion. Is any man. Kenya football has been in the limbo, has been on the neglect following the 9-month suspension by FIFA. Aya, by the way, tulibaniwa na FIFA. FIFA wali man, which was lifted after sports Cabinet Secretary Ababu Namwamba assured that there was a roadmap to ensure normalcy returns in the game. Wow. The CS reinstated Football Kenya Federation, which has been disbanded as one of the conditions the world governing body had set for it to readmit Kenya into international football. Ayaye. Noma. Noma. Cartoon ya leo. Good people of Nyanza, Santa is here. Eh? Hustler goodies are nice. Kenya desperately in need of visionary leaders. Ni ukweli. Ni ukweli. Haki Kenya, wacha hata visionary leaders. We need prayers pia hapo katikati. We need brains. We need because man, pesa ambayo iko Kenya ni mingi, lakini hiyo pesa haionekani, haifanyangi vitu major, but we are supposed to be one of the countries ambao yani tuko juu bana. Why? What any situation needs indeed demands is visionary leadership. Ni ukweli, you need leadership when stuck in the middle of traffic with vehicles on both opposite sides of the road overlapping and nobody willing to give way. Somebody must be big enough to stand up and show the way. You need leadership in the middle of nation sorrow.
Consider this: Martin Luther King Jr. has been assassinated and temperatures in Black America rising, baying for the blood of the assassin and calling for civil war. President John F. Kennedy, his prepared speech for a different occasion now useless in his hand, stand up to make impromptu address to calm the nerves of angry people. It is leadership when Nelson Mandela finds himself staring at a national revolt. The charismatic Chris Hani, the hope of black South Africa, has been shot dead by a white Polish immigrant in nation where race relations are boiling point. With that act, it seems hope of the restless black population across South Africa ghettos is gone, and only shedding blood in revenge would atone for it. Mandela calms the nerves of arresting of restless people, promising them better tomorrow was still possible. Yani tunahitaji watu wanaona mbele, watu ambao wanafikiria 20-10 years. Hey. Mr. Gachagua, we too are your people and sing Kenya. Oh my God. Gachagua amekuwa hebu nione. Our people, this decidedly sums up Deputy President Rigathi Gachagua political philosophy and attitude. Through his impressive campaign for Gachagua barely disguised the idea that his presence on the ballot was to protect the interest of Mount Kenya against what he considered a conspiracy by traditional political families. This is why nobody asked who he means by our people. The DP has reprimanded Nairobi Governor Johnson Sakaja for implementing overzealous policies that could hurt people from Mount Kenya and reminded the young politician that our people held him ascend to the seat. One would not be reflecting on such refrain were it not being driven by state officer at the highest office of constitutional political power, a man with outsized say and fiat in government. Secondly, it ignites the poignant question about belonging, exclusion, and nationhood. At the end of the day, tunataka watu wa kutufanyia job wote wote wote. Kama ni Sakaja afanyie every Kenyan at least job, unaelewa? Kama ni Gachagua afanyie, kama ni Ruto afanyie, every Kenyan has a right, deserves kufanyiwa job na wakubwa. Actually si ndio tumewaandika job hawa si ni si tumeandika job, eh? So anyway, in order tuweze kuendelea mbele, in order tukue wazito as a country, yeah, enyewe lazima mazee hawa watu watufanyie kazi sisi sote, eh? Otherwise kutakuwa na inequality, kutakuwa na vile huyu msee anasema, kutakuwa na exclusion nini, na ita bring more anger, ita bring more, yani tutakuwa tu na mashida. Aya. Tiger shark spotted meters from swimmer. Unaona, ndio hii hapa, ndio hii hapa. A large shark was spotted swimming close to popular beach in Australian city of Perth. Beachgoers were forced to cut out short their dips at Malo Beach after 2.5 meter long tiger shark was seen around midday on January 9th. Watu wa kwenda beach, mumeonywa. Mumeonywa. Anyway, kama uko Australia that is, kama uko Kenya uko sawa, enda tu Diani. Kule raha na uogelee vile utakavyo. Prevention of drug abuse must start with parents. Prevention of drug abuse. Kamnyweso, kamnyweso, watu wa kamnyweso. The holiday season is long past, and most parents together with their children are back to factory reset. In some families, children are just out of an escapade Where they were openly exposed to endless partying involving alcohol and other substance of abuse by none other than their parents and immediate family. Ooh, watu walipiga sherehe wewe, watu walipiga sherehe. So wanasema we, mzazi utunze mtoto bwana. Mtoto, watoto wafunzwe vizuri bwana. The next page iko na nini? Mbona naona kama nimeruka? Sijaruka? Aya, tuko page 12. County casuals transition to permanent status. The Nyandarua County government has hired all the 172 casual employees on permanent and pensionable terms. By the county government ikikuandika, ukifutwa kuna kuanga na pension yenu? Si ukifutwa, hadi ukiretire. Ati Nyandarua County government has hired all the 172 casual employees on permanent and pensionable terms. Wow. Wow, during the campaign for the position, Governor Kiarie Badilisha had promised to engage the casual workers on permanent and pensionable terms if he won the seat. The workers said they had waited for more than 10 years to be confirmed. Wow. Wellesley Moyo, who worked in the department as a cleaner, said their dignity as workers will be restored. Moto. Kuna watu sasa wako sorted for the rest of your pension. Pension, unajua ka pension huwa ni kazuri bana. Hata ukizeeka tu unaendeaga ka pension kako bana. African leaders human rights record fault. Human Rights Watch says states have failed to protect civilians from abuse by security agencies. African leaders have failed to tackle widespread abuse against civilians by state security offices, forces and other armed groups, Human Rights Watch has said. My friend, huyu anafaa kuja hapa Kenya aone vile huwa tuna deal na our relation with the police. Aone how we relate with our police. Very funny relationship. Meat inspector attacked by hippos. A meat inspector is admitted at the Nyahururu County Hospital, nursing hippopotamus bite. The 57-year-old Joseph Kahiga was attacked by about 4 hippos as he was walking home at Manguo Estate at the... He was openly opening his gate when he was attacked. Aya. Kweli anaishi karibu na river. Sababu nilikuwa nashangaa huyu inspector kweli alikuwa anaenda kuangalia miti ya hippo ama ni nini? Kumbe alipatikana kwake nyumbani. Nyahururu, kumbe mko na hippos. Never knew, never knew. Nyahururu tunajua ni liwa, Kulikuwa na windward na leeward side ya mountains. Mtu anajua ni windward ama ni leeward side, something of sort. KRA officially guilty of shilling 7.8 million fraud. Eish. Hii ofisi ya KRA, man. Iko na pesa ngapi kwani hii ofisi? Because iko na mascandal kama zote. Kila siku ni ofisi ya KRA, office of KRA, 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 KRA. Hey, sijui kumeibiwa, sijui kimeibwa. A former KRA official has been found guilty of obtaining more than 7.8 million by false pretense. Peter Muhu Muriuki is accused of pretending that his law firm was authorized to collect taxes. Wah! Watu ni kukula kukula. Aize jo, aize. Milimani Senior Principal Magistrate ruled that the accused did not dispute the allegation that he was a KRA officer. Ochoi is said Said Muriuki misled Scripture Mission East Africa that his law firm was entitled to collect taxes. The magistrate said induced the director of her to an account of the law firm was an agent of KRA and authorized to collect taxes. What? Wakenya si wanakuanga na Kiswahili hadi unapiga mtu Kiswahili mpaka anatoa 7.8 million na anakuwekea kwa account. Ka? The power of the mouth. Man, hey, jifunze kuongea. Jifunze kuongea. It's not good lakini you understand the power of mouth, unaelewa? Sabe huyu msee lazima pia yeye ni mtu wa kuconvince mnoma sana. So officially guilty. Amepatikana ako na makosa ya kufraud. DJ Blackie. Acha tuone. Igembe Meru. 6 perish. Scores injured in Igembe road accident. Ushaienda Meru, hizo barabara za Meru vile zinakuanga na kona. Ukishapita Runyenjes ama pale pale panaitwa Kathagere, kuanzia hapo kuendelea huko mbele. Maze, hiyo barabara ya Meru ni makona na mamilima na mamilima. So, lazima mtu akuwe careful. Extend school holidays hand brisk business to coastal hotel. Hii tuliona jana. Ati watu wanapiga sherehe, kupiga sherehe bana. Watu bado wanapiga sherehe na ni Januari. Kama umesota wewe ndio msoto, hakuna kusota. Wow. Wow. Residents benefit in Chinese built African project. Yes. Yes. Resident benefit in Chinese built African project. Kama superhighway. Unajua watu wangapi walipata jobs ya superhighway? Job ya train, kutengeneza train tracks. Ai, watu walikula fiti. Ne? Yaani resident at least waliweza kupata majobs, unaona? Although wa Chinese wengine waliacha watoto wa China, man. Walifanyia wasichana wetu ile kitu bana. Tumtoto tukatoka tumchinku man. Lakini ni sawa. China has rapidly become one of Africa's most important infrastructure builders, and the footprint of Chinese seen cities, town and large across the continent. Enyewe watu wengi wamepata majob sana. Kama hii Thika Road. Thika Road imegrow because of Thika Superhighway na ilijengwa na Mchinku. Yeah. Rotary Club helps community health volunteers in Athi River. Niko najua Rotary Club tu ni za wadosi. Enyewe ni za wadosi because is partnering with hospitals and community health volunteers in Athi River, Mavoko constituency. Wanasaidia. Yes. If you have a lot, help those in need. Rotary Club, congratulations. Ayayaya, hii familia kina Akasha iko na man, waize juu. Akasha kin held over terror gang. A Mombasa court has allowed police detain 3 suspects, among them a woman who is first cousin of convicted drug barons in the United States, Baktash Akasha, and his brother Ibrahim Akasha. Man. Why is it Mombasa senior resident? I remember this story. Ilikuwa pia kwa nini? Watoto akina Akasha. So bad, so bad. Violence is not conduct, is not allowed. Si kitu poa yani. Kizungu ni ngumu. But what do we see? What can we see? So kama ni ukweli walikuwa na ma issue, Kama walikuwa yani involved in the crime, waize jo. Man. Waize, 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 waize jo. Because expert downplay effects of changes at Safaricom. Experts downplay effects of changes at Safaricom. Kumekuwa na changes Safaricom. They say the telco is a big company and whatever happens, top shareholders who are Vodacom and the government will have a say. Haya. Haya. What's happening in Safaricom? The latest boardroom realignment of the country's largest mobile network, Safaricom, may not have a wider implication on the firm performance at the NSE, despite the telco shedding its share price to a 2-year low. The controversial departure of its immediate former board chair, John Ngumi, barely 6 months into the role, may have had a knee-jerk reaction to the firm slide to shillings 22 point. Oh, shares zilianguka juu ati huyo msee ametoka kwa hiyo position. According to equity and non-equity analyst George Mbodo, even Mbodo is convinced that the leadership changes at Safaricom are politically motivated. He doesn't see the company falter. AMC. Kizungu, man. English, man. English. Falter. Lose strength or momentum. Move and hesitantly. Ati changes are political, he doesn't see the company iki lose strength. Unaelewa? So anasema Safaricom bado strong. Bado strong. Expert downplay effects of changes at Safaricom. So naka itakuwa bado strong, bado strong. Twende toa revenue collection challenges persist as state eye new steps. See, matax. The National Treasury tax mobilized drive has so far suffered successful setbacks after shortfalls in revenue collection widened by 5.2 billion by end of last November in the second quarter of the current year. Ay, noma. Noma. Watu wanaponyoka mataxes ama ni aje bana? Watu wanahepa taxation nini? Watu wanataki kulipa tax ama ni bodi yenyewe inashindwa ku collect tax? Which is which? Mwalimu Sacco gets nod to roll out mortgages financing. Mwalimu Sacco has received regulatory approval to roll out its mortgage financing, which will see it splash shillings 500 million annually in supporting house ownership being prioritized by the government. Kama uko kwa Mwalimu Sacco, je, unaweza pata ka loan ka mortgage. Ka loan kazito kazuri. Haya. EAC East Africa states on verge of attaining one network area. The East African Community Partnership states are the verge of achieving network area, which promised cheaper calls across the bloc because harmonized calling rate. EAC Secretary Peter Yesa said part from Tanzania, other partner, namely Kenya, Uganda, Rwanda, had signed up. Wow. Tukuwe na network moja. Kama ni Safaricom, Safaricom moja ambayo ni kutoka Uganda, Rwanda mpaka wherever huko kwote, unaelewa, Tanzania. Ndio tupige masimu vizuri. Kama uko na ka boyfriend ama ka girlfriend ka Tanzania ama Uganda ama Rwanda, unampigia vizuri bila kuogopa kama simu itaisha hela. Yeah? Yes, so that's a good move. That's a good move. That's a good move. Han takes over as Shelter Afrique CEO. Oi, hii ni ya nini? Thierno Habib Han has assumed the position of new chief executive officer of the Nairobi-based Pan-African Housing Development Financier Shelter Afrique following his appointment last. He's taking over from Muwowo, who had been serving in an acting capacity following the change in management last year. Okay. Sijui hawa ni akina nani, but well done to him. Kenya eye bigger fresh produce export market with JKIA facility. JKIA imefanya nini? Has constructed the first vacuum cooling service at Jomo Kenyatta International Airport. To Oi. Betri imeisha. Betri imeisha. Wa? Betri imeisha. Andika book. Sija ni battery imeisha. I'm changing the battery, guys. Nice. Aha. Nabadilisha battery. Tuendelee ama tusiendelee? Kweli nashindwa kurudisha my nini? My camera to how it was. Come on, guys. Come on, guys. No, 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 no. No, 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 no. Ah. Ndio hiyo. Ah, good. Ah. Ah. Back like I never left. Ati logistic company Michel Coats Group has constructed the first vacuum cooling service at the Jomo Kenyatta to ease Kenya exports of fresh produce amid growing demand. Wametengeneza fridge kubwa, hivyo ndio wanasema, si ndio? The cooling plant which has been established partnership perishable movement. Yani vile mi nimeelewa, wametengeneza fridge kubwa ambayo wanaweza weka zinaitwa hizi goods kama nyanya, tomato, kitunguu ambazo zinaweza haribika. So wanaziweka hapo, zinakaa kwa hiyo fridge, ndio zinatolewa, zinaflyishwa. Yaani unataka kuminia time yote hakukuwa na kitu kama hiyo JKIA? Wale watu walikuwa na export, si walikuwa wanaenda hasara sana. No wonder gari za miraa huwa zinakimbia hivyo. Eh? Because that's a hiyo ni real loss. Real estate stakeholders seek new laws to fence out quacks. They say well-designed building regulatory and transparent enforcement will get rid of unqualified developers and quacks from the sector. Real, by the way, manyumba zimekuwa zikibomoka. Manyumba kwanza hapa Ruiru, man. Magorofa tu zinaanguka kuanguka. Hadi unashangaa is vipi bana? Kweli hawa watu ndio watengeneze nyumba, nani anawapatia hizo, nani huwapatia go ahead? The real estate sector is poised for accelerated growth due to multiple factors, but stakeholders want the government in the new year to fast track passage of relevant legislature proposal to ensure sanity prevails. Mazi, mabuildings ziache kuanguka anguka. Hata si ni bahati Kenya ikwangi ikipigwa na tsunami na hizo matrema.
Una imagine kungekuwa na tsunami na hizo matrema, building ngapi zinaweza anguka hii Nairobi? Si ni mingi man. Enyewe watengeneze the, yani wa regulate the place bana. Ah, nice, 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 nice. Ooh, we business, my friend. We. Biashara. Cytonn Chiefs feel hit from. Unajua vile Cytonn ni kampuni kubwa man. Cytonn Chief feels hit from irate investors. More people call for dissolution of the company's key operation over shillings 14 billion owed to 4,000 traders. Kai. Kenya, watu wanatoa wapi pesa? 14 billion. Anyway, on to 4,000 traders. The fate of Cytonn Investment founders is on the card as more people call for dissolution of the company's key operation. Na vile Cytonn ilikuwa kampuni kubwa man. Cytonn. Hey, ilikuwa kampuni moja mwaki sana. We in built environment need to start saying this more loudly and Cytonn needs to be stopped. A company cannot hold home buyers in perpetuity pain left, right and center, said the former chairman of Association of Construction Manager of Kenya, Okoa Naham. Hey, inakaa wasewa, hey, what financial innovation are you talking about when a developer takes buyers deposit and cannot deliver units more than 3 years down the line? What are they innovating? What that's not innovation, probably theft, he posed. Wase wa Cytonn. Unajua Cytonn vile ni kampuni kubwa. Cytonn. Very sad, very sad kama watu wanachezwa na Cytonn. Kama Cytonn inaanguka, man. I don't know. I hope kwa hao matraders wote watapata pesa yao. Nairobi Security Exchange ban. Nani ndio wamegain this time? Home Africa tops gainers list. Home Africa ni akina nani? Led Nairobi gainers list after its stock valued appreciated by 9.4% to settle to 0.34 per share by the end of trading yesterday on the bourse. This is an increasement from the previous retail of 0.32 per unit it had on Wednesday. Home Africa ni gani? Wanadilingi na nini Home Africa? Home Africa offers a wide range of quality located properties for letting and buying ideas for homeowners. Wow, wow, wow. Wow. So ni watu wa real estate. Globe, hao ndio the most gained. Ah, nice. Globeleq secure 8 billion for 35 MW geothermal plant. Hey, Kenya efforts to completely switch to clean energy will be aided by 8.8, hey, 72 million Kenya investment, $72 million made by the London-based power company. This will also help down. Oh my God. Geothermal. Anxiety in Brazil as fresh round of protest collapse. Of protest collapse. Where? Brazil bado, Brazil, hey.
Brazil wamekasirika, sijui wanataka ni the former president ama ni nini siradi. Wale wako Brazil si watuambie, give us information. Another Biden batch of document found. Nani uzipata hizi? Nani uingia kwa nini? Kwa ofisi ya president? A second batch of classified document belonging to his president was discovered by his aides at new location. According to the Motif Wednesday, the new emerged 2 days after White House Counsel Richards released it saying a small number of documents with classified marking were found at only in Washington. The new batch was reported to have been found initial one inside of Ben, I think tank of university named for Biden. Why? Sasa hiyo ni vibaya ama ni vizuri? Si ni documents za Biden, kwa nini mnaingilia? Si yeye ndio president ama? US huko kwenu mnakwanga mkiwaka aje? Malian soldier killed in two armed. Malian ni wapi? Anyway. Babies in safe hand. Wow. A member of the Philippine Coast Guard carries children affected by floods. Philippines kuna kuanga na shida on a basin during a rescue operation in at least two municipality. Si huku bado ndio kuna kuanga na tsunami na sijui manini man. So sad. DRC accuses Rwanda blackmail over refugee. Ati Kenya film's future looks great aje. Recent survey have shown explosion in the industry with more films getting international market and more investors making their way in the country. The most recent is Swedish film company Bad Flamingo that has partnered with our very own film power Zamaradi Production to work on Kiswahili themed Kadzo. This new dimension. Wow. Wow. I'm a film student lakini hii industry iko na macartels. Industry ya film. Industry ya film iko na macartels sana. Ndio uweze kuingia kwa film industry ya Kenya. Hey bro, tatina rada. Hope pia hiyo itamalizika. Na ni okay, I see you. Mostly Kenya. Hawa ndio wazito. Okay. Global Entertainment Platform will be airing season 2 of E. Grants viewers and early celebrity and pop while. Okay. Troll rapper Lil Mama teases debut album. Lil Mama sasa ni mogani huyo? Moe Lil Mama Lang'ata Botanic Gardens. With festive season spending that comes with it now over, most will be looking to hang out on spots that do not require much dishing out cash, or at least can enjoy quiet with family. Okay, hey. Inaitwa garden, inaitwa Lang'ata Botanical Gardens. Amen. Amen. Lasting partnership. Hizi vitu wazina mtu juaje hizi vitu. Kenya Breweries Limited Premium Tusker Malt has announced partnership with Nairobi Polo Club will continue this year. Polo Club sasa ni ya nini? Na watu hapa wakicheza hizi games huwa zinachezwa wapi? Hizi ni Kenya. Hata wako kwa farasi.
Once having a good time on sideline of the tournament. Polo, oh, polo. Polo tournament. A DJ hapa. Si akijibamba. Tecno Mobile Kenya has announced two-time Olympic champion Eliud Kipchoge as the brand ambassador for X Series. Kipchoge ashakula kinini, kidil. Carol Mutuku na Kipchoge. Ai. Amazing, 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 amazing. I wonder walilipa Kipchoge pesa ngapi? Ningependa kujua rate ya Kipchoge. Rate ya Kipchoge ni pesa ngapi? Huyu jamaa si lazima alipigwa mamilioni mingi sana. Books and leisure. Lawyer turns failed marriage experience into compelling reading. Wow. For Enid Muthoni, a Kenyan human rights lawyer, writing therapeutic in her latest work, The Little Book of Marriage and Divorce. She narrates her marriage story and later divorce and dealing with the society perception. Wow. Wow. Wale ambao wameachana, please look for this book. Novel explores love, bravery and culture. Book review, Whisper in the Jungle. I think nishaisikia hiyo. Mko sure hakuna movie kama hiyo? Whisper in the Jungle. Whisper in the Jungle. Jungle. Movie. Hakuna movie kama hiyo, ni mimi kuchizi tu. But inaweza kuwa title fiti sana ya movie. Technology aims to keep slums home safe from infernos. Concrete block a fire waterproof. Concrete block a fire and waterproof construction technique piloted in the Nairobi densely populated has tenant and owners feeling safe and comfortable. Wow, amazing. Amazing. Making construction section a fair field. Hizi manini zinakaa fiti. Adding character to your children room. Wow. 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 Nikiwa na watoto nitawaekea vitu kama hizi mimi. Hizi vitu zinakafiri. Time out. Sports. Sports. Aya, na Wanyonyi, I'll punish Wanyonyi. Bullish Tanzania boxer Mandonga issues a chilling warning ahead of profile fight. Bullish Karim Mtu Kazi Mandonga has put his Kenyan opponent Emmanuel Wanyonyi on notice ahead of the non-title fight at Kenya KICC. KICC. Wacha tu Wanyonyi ni nani? Wanyonyi boxer. Wanyonyi usituangushe. WTZ hawafai kutuweka. WTZ hawafai kabisa.
What is hiyo mchezo haikaangi mchezo fiti man. Wekwa tu za uso. Weekend golf draws. Why? I don't know what that means. Ale Kipchoge sets to headline April Boston race. Aya, Kipchoge bado ukimbia, hajawahi retire. Kweli msee anataka kukimbia dunia mzima. Ai, Kipchoge bana. Nako miaka ngapi? Sababu mimi nikafika hiyo miaka sijui kama naweza kimbia. Kama saa hii niko hii miaka hata sikimbiangi. Wa Kipchoge. Kipchoge. How old Kipchoge? Kipchoge age 38. 38. Oh my God. Na vile huyu msee anakimbianga. Nikifika 38 naweza kuwa nikikimbia surely. Mwenyewe niko 20 something na kukimbia yenyewe ni ngumu. Haya, the last time nilikimbia I can't remember bwana. Ay, yeah, congrats. Wacha aende Boston atuwakilishe, alete hiyo gold bana. Watu huko nje watutii. Watutii kabisa. Sakaja, Nairobi Governor Sakaja gives county flag to team Nairobi blah blah blah. City Hall. Hii sasa ni ya nini? Oh, hawa ni team. All eyes on Kisumu as a county games kickoff. Ah, nice, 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 nice. Kisumu inakaa iko na vitu mzuri. Nimesoma Kisumu president anakuja. Kisumu bado kuna games. Ah, Kisumu mko fiti. Kisumu mko fiti. The next page. Aha, international football. Four-time Grand Slam champion Naomi Osaka announces pregnancy. Four-time Grand Slam champion Naomi Osaka announces pregnancy. Hey, hey. The Japanese former world number 125 withdrew from the having not played since September. Full of lessons, said Osaka. Naomi Osaka amekuwa busy. Amekuwa busy akicheza kama yeye. Na vile kalikuwa kadem karembo kashai. Kakitokea kwa Ellen Show hata huwezi sema kanaweza fanya hiyo maneno mengi. Ladies, nakwanga mkinishtua every time. When you just think this cannot happen, na kuja unajua the other side of her. Moto sana. La Liga. La Liga. Basic Derby. Athletics. Chesrick, sasa hawa ni akina nani? United handed Cup semis clash with Forest. Saint faces Newcastle. Man City tuliekwa 2 na Southampton. Ilikuwa ni It was Southampton goal. Man, iliuma. Lakini tutazoea. What are these? What are these? Ni Spanish nini? Football Kenya Federation suspend Falcons over sexual abuse claims. Has suspended Women Premier League side Trans Nzoia Falcons for a month for the current campaign following claims of sexual harassment in their camp. Hey, we. Man is conducting again the team with alleged report indicating that some officials were taking advantage of the players' financial plight to exploit them. The player who spoke to the media in Kitale County, two officials who had solicited sex from them and failure to adhere to demands landed them in intimidation. Hey, man. Why is it you? No wonder country yetu I grow nini. I grow, man. Watu wanachoma man. Watu wanataka kulipwa na ile kitu bana. Yeah. Race intensifies. Surprise package Nzoia Sugar face leaders Tusker in top of the table clash as police host Ulinzi. Neighbors come rival Migori Youth Mara Square Awendo Derby. Arteta. All system go ahead. Tuanze hapa. FIFA appoints Kenyan ref Mary for World Cup duty. Wow. So kutakuwa na madam kwa FIFA World Cup. Messi is now level with Ronaldo on 696 goals in Europe top 5 league after scoring for PSG. Messi bado tu anafunga mabao. Kaka jamaa kazi yake ba. All system go ahead of Busia County League kicks off. We, hizi ni gani? North London Derby is here. Tottenham welcome Arsenal in crunch tie as United and City lock horns in a Manchester clash. Manchester. Acha tusiongee hiyo story. You know what's coming. Holders, Morocco withdraw from CHAN amid Algeria tensions. And with that, adios, my people. Adios. Hizo ndio zilikuwa news of the day. News of the day.